Stori ya binti mmoja. Huyu binti jina lake tulifiche, labda tumuite Hamida kwa sababu ni stori ya kweli kabisa. Binti huyu alipomaliza chuo Dodoma, bahati nzuri alipata bwana. Huyo bwana alimkataza asifanye chochote, akimaanisha kwamba asiombe kazi wala asiende maofisini, kwa sababu maofisini kuna vitu vingi sana vya ajabu, kama alivyokuwa akisema yeye huyo mume wake. Basi mke siku zote akawa ni wa kukaa ndani na mume alikuwa akienda kupambana akirudi na pesa. Uzuri ni kwamba mwanamume alikuwa anajiweza kwa sababu alikuwa ameajiriwa huko serikalini. Siku moja mwanamume akasema kwamba anakwenda, amepata safari ya kikazi huko Singida. Na kipindi hicho huyu mwanamke aliyemwacha ambaye tumemwita Hamida ana ujauzito, anakaribia kujifungua miezi 9. Muda wote wa ujauzito Hamida alikuwa akipendwa sana na huyo mwanamume. Mwanamume alikuwa akipenda watoto, akasema anapenda sana mtoto wa kike. So baada ya yeye kupata safari kwenda Dodoma, alikwenda Dodoma akamwacha mke bado muda kidogo tu anabidi ajifungue. Uchungu ulikuwa ulimfika siku moja saa 5 za mchana, ndipo akaamua kwenda hospitali kujifungua kutokana na vipesa kidogo ambavyo alikuwa ameachiwa na mume wake, vikamfikisha hospitali. Cha ajabu, anafika hospitali akaambiwa hawezi kujifungua kwa njia ya kawaida, itabidi ajifungue kwa operation. Walivyoenda kujifungua kwa operation, akarudi theater, anajaribu kumpigia mume wake. Mume wake alikuwa hapatikani. Hii tabia ya kutokupatikana ilikuwa sio ngeni sana, maana alikuwa akipatikana jioni na anasingizia kwamba amechoka kikazi na hivi na vile. Hili alikumshtua sana Hamida. Kilichomshtua ni kwamba baada ya muda wa usiku ambao mara nyingi ndio yeye hupatikana, kumbuka ndo siku hiyo amejifungua, anampigia mume wake simu, anapokea mwanamke. Mwanamke akasema, halo, sikiliza, meseji zako tumeziona, sio umejifungua, sio ni nini, wewe utajua mwenyewe umejifungua, mbona hata paka huwa anazaa, sio kitu kipya, sio kitu kigeni sana kuzaa. Kwa hiyo wewe usitusumbue bwana, kwanza wewe nani unapigia mume wa mtu simu hivi na hivi? Bwana, unaambiwa Hamida aliishiwa nguvu, alipiga kelele, alikuwa bado wedini, kumbuka na maumivu ya kujifungua. Alipiga kelele na ukunga mmoja kiasi kwamba wengine wote waliopo wedini na wenyewe wakashtuka, na mtoto naye akashtuka akalia. Kwa hiyo mtoto analia, mama analia. Kilichotokea ni kwamba mwanamume akawa ndo hivyo hapatikani tena. Halafu ikabidi mama apigiwe simu, yani Hamida achukue simu ya mama apige. Hamida akamwambia tu mama, mama, sikiliza, hii imekuwa ni ngumu, ninaomba upige simu ukawafuate, naomba uende nyumbani ukauze chochote kilichopo, mimi niweze kulipia hapo hospitali, kwa sababu bills za kujifungua zilikuwa ni nyingi sana. Ndipo mama alivyoenda nyumbani akauza TV, mafriji na vyote vilivyopo nyumbani, ili mradi tu binti yake aliyejifungua wedini arudi. Of course walifanikiwa na binti akarejeshwa nyumbani. Kufika nyumbani, dada wa kazi naye amekimbia. Uzuri ni kwamba dada wa kazi hakuiba chochote, alikimbia yeye tu. Ilikuwa ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Hamida alilia sana. Alilia yeye, alilia mtoto, alilia na mama yake akiwemo. Kwanza analia kuhusu habari ya mshono kwamba ana maumivu. Pili, analia kuhusu habari ya kuachwa ama kutengwa na maumivu makali. Na tatu, akimwona mtoto analia zaidi. Jamani, stori hii inatufunza kwamba wanaume hatupaswi kuwa waongo. Ni jambo mbaya kabisa. Naomba usahau kusubscribe nikuletee story nyingine.
Till the very end. Let me show you.